Naam, karibu kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye sehemu hii, na tuwashukuru Mungu kwa wakati huu. Karibu tupate kuenenda pale kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, na asubuhi ya leo niruhusu tuweze kusoma kwa kifupi tu katika kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 41 mstari wake, tuanzie mstari pale, mstari wa kwanza kuendelea kuhusiana na hiyo Yusuf ambaye basi aliweza kutafsiri ndoto ya Farao. Naam, maandiko yanasema hivi kuanzia mstari wa kwanza pale: ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto, na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni wakajilisha manyasini. Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka akalala tena. Mstari wa 5, akaota ndoto mara ya pili, natazama masuke saba yalimea katika bua moja. Na unapata kuendelea na hiyo hadithi pale. Na hata asubuhi, mstari wa 8, hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Kwa hivyo unaona yanamsumbua, lakini hakuna yeyote. Naam, ukisonga mbele unapata kwamba Farao akaudhika zaidi. Na katika mstari wa 15, Farao akajibu Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kutafsiri, nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto unaweza kutafsiri. Kwa hivyo utapata kuendelea na hadithi hiyo, upate vile ambavyo Farao aliweza kumwelezea Yusufu. Yusufu akamwambia nipe muda hivi, na baadaye Yusufu akaja tu, yule mtu ambaye anakuja tu akakuja kumwelezea Yusufu. Katika mstari 25, Yusufu akamwambia Farao, ndoto yako Farao ni moja, Mungu amemuonyesha Farao atakayofanya hivi karibuni, na wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba mema ni miaka 7, ndoto ni moja. Kwa hivyo basi akawa anamuelezea ndoto yake inamaanisha miaka 7 ya hivi. Kwa hivyo yeye anaendelea tu kutafsiri ndoto. Hakujua katika kule kutafsiri ndoto ya mfalme, kumbe mambo maisha yake yanabadilika. Na mkisoma pale mbele alipoelezea mfalme, na mfalme unajua kuna venye tu mtu akikwambia kitu, hata kama ni nabii akikwambia kitu, kuna tu vile kunakuwa na ile confirmation ndani mwako, unahisi yes, this is the truth, huu ni ukweli. Kuna ile confirmation, maana uko na roho wa Mungu ndani mwako, anakupa ule udhibitisho. Na hivyo basi napoangalia pale pia kwa upande wa mfalme, niruhusu tu niseme hivi kwamba alihisi wakati Yusufu alipoelezea maana hiyo ndoto, aliona kabisa ni kweli. Akamwambia hizo ndoto zote mbili ni kitu kimoja, zinamaanisha the same. Miaka 7 ya utele, miaka 7 ya ukosefu na kadhalika. Na mfalme akafika mahali akasema, nani mwingine kama si wewe ambaye unaweza ongoza hali hii, shughuli hii yote? Na mpaka akampatia pete na kadhalika, na akamwambia wewe ni mkuu, ila tu unajua, anaambia mtu ambaye ametolewa jela, mtu ambaye ana tumaini, mtu ambaye aliuzwa na watu wake, mtu ambaye anajua ye, yani uongozi ambao ako nao ni wa jela. Kule jela imewekwa kiongozi, wewe hakikisha kwamba watu wametoa hii uchafu, akienda haja hii uchafu imetupwa kule, yani kuko kusafi. Hiyo ndio uongozi amepewa. Si kwamba ni kiongozi analipwa mshahara, ni kiongozi jela. Lakini ndio huyo basi anakuja kutafsiri. Alikuwa anatafsiri pasipo nia yote bana. Kama alitafsiria ndugu fulani akamwambia enda kule unikumbuke, na ndugu huyo akaenda akamsahau, lakini of course baadaye wakati ulifika. Naam. Kwa hivyo acha tusiende kule, lakini kila ambacho naangalia pale ni kwamba alikuwa yeye anafanya tu kila ambacho kile, of course ndoto zake ndio zilimpeleka je, ndio zilifanya ndugu zake wamchukie, wakamuuza, kwa sababu kila alikuwa anaota vile ambavyo atakuwa sijui aje. Lakini baada ya kuota hivyo akafika mahala ambapo basi nao Wanasikia hapana, huyo huyo naye is too much, wakamuuza. Na hasa hiyo ndoto, wakati alipokuwa jela aliitwa kwa sababu ya ndoto. Ndoto imemtoa jela. Kilichokufanya uingie matatizoni, kilichokufanya uingie katika shida, ndicho kitakufanya uingie katika utele, ndicho kitakutoa katika hiyo shida. Kwa hivyo usikate tamaa, usigive up. You know, at times shetani huja kutufanya tukate tamaa, kwamba umefanya kitu, umejaribu biashara, biashara imekuletea madeni mpaka unaachana biashara. You never know, shetani anakufanya unakata tamaa, unaacha. Hiyo biashara ambayo imekuletea madeni, Mungu atakupa hekima ya kufanya kitu kingine, labda ni ukulima na kadhalika. Utaifanya kwa njia ya kiustadi, hiyo ndio itakulipia madeni, ni kupatia utajiri, faida. Kwa hiyo basi usije ukakata tamaa, unless kama si Mungu alikuelekeza pale. Lakini kama ni Mungu basi mambo yatakuwa sawa. Kwa hiyo basi wakati inapofanyika jiulize kwanza kwamba je, ni Mungu aliyenituma hapa ama ni mimi mwenyewe? Kwa hivyo anyway, pasipo kwenda kule sana, ninapoangalia pale, mpendwa msikilizaji, ni kwamba Yusufu alipoendelea, akaendelea tu akatafsiri vizuri na akaelezea mfalme. Kumbe hakujua season yake ya kubadilika ilikuwa imefika. The season is changing. Kutoka kwa mtu ambaye ni mfungwa jela, kutoka kwa mtu ambaye alikataliwa na familia yao, hadi kwa mtu ambaye ni kiongozi, mtu ambaye anategemewa na wengi, mtu ambaye anapendwa, mtu ambaye basi amepewa heshima kuu, mtu ambaye basi ako second in command kutoka kwa mfalme. Wacha tuseme kama ni Kenya, second in command kutoka kwa president. Yaani wewe ndio kusema, president akisema, wewe ukisema hivi, mwenye anaweza cancel maneno yako ni president peke yake. Lakini hao watu wengine no. Wewe ndio kusema. Hey. Na sasa ni mtu ametoka jela. I know kuna watu ambao wananisikiliza. Wewe ambao unanisikiliza, kuna mtu ambaye season yako ina change. Umekuwa ukihangaika sana. Umekuwa ukiishi kumeza madawa. Madawa ni dawa tu na meza kila kuchao. Dawa imekuwa mpaka kama chakula. Season ina change. Kwamba unatoka kule kwa kumeza madawa, unapata uponyaji wako. Unapokea uponyaji. Yule ambaye ulikuwa basi unaitwa tasa, sijui unaitwa wewe ni husband snatcher, kisa na maana ni kwa sababu wanakuogopa wanawake kwa sababu wewe hujaolewa. Wewe ni mrembo lakini hujaolewa. Wanashindwa huyu anangoja nini na anasonga songa karibu na familia zetu, hataki usitutembelee, maana wanaona hapa kuna hatari utaharibu ndoa zao. Na saa hizo huna hiyo nia, lakini wanakuita hivyo. Sijui ni kibandiko kimewekwa, lakini things are changing. Mungu anaenda kutendea jambo, anaenda kuleta ushuhuda kinywani mwako. We endelea tu kuwa mwaminifu kwa kazi yako, endelea kuwa mwaminifu kwa huduma ambayo imewekwa ndani mwako, endelea kutenda kazi yako tu vizuri, but the season is changing. Wale waliomuuza Yusufu hakujua sasa season ina change, kwamba watakuja wamtegemee yeye awape chakula. Vile ambavyo aliota hiyo ndoto inakuja kutimia. Hakujua, lakini the season is changing. Kwa wale ambao wewe ambao unanisikiliza, majira yako yanabadilika. Si wakati wa kulialia tena. Kuna kitu Mungu anaenda kutenda. There are going to be a complete turnaround katika maisha ya baadhi ya watu ambao unanisikiliza asubuhi ya leo. Wewe ambao unanisikiliza, kunaenda kuwa na turnaround hivi tu. Vitu ambavyo ulikuwa unaona huwezi, unaenda kuviweza. Pale ambapo ulikuwa unaona, yani kuna watu wanaenda kupewa kazi ambayo they don't even qualify for that job, ila tu kibali cha Mungu. Yusufu kwani alikuwa amesomea wapi kuwa prime minister? Alikuwa amesomea wapi? Hakuna. Jela kwani kuna masomo? Hapana. Lakini akarushwa ng'a pale juu. Kuna watu wanaenda kupewa vyeo ambavyo hawaja qualify, lakini God has qualified them kupitia kwa kule kuchomwa. Unajua dhahabu lazima ichomwe ndio angalau ithibitishe kama iko sawa, ni original. Kwa hivyo kuna watu ambao kupitia kwa mambo ambayo mmepitia, Mungu amewapatia mtihani wa kutosha, na sasa hivi basi amewaqualify for the next level. Usikate tamaa. Vijana wanasema usiwe na makasiriko, bali mtumainie Bwana. Iwe ni kwa masuala ya relationship, umepitia mauchumba nyingi mpaka unasikia kukata tamaa. God is going to cause a turnaround in your life. Utakayempata is not anything compared kwa wale ambao ulikuwa pamoja nao. Mungu ni mwaminifu. Whichever area, God is going to cause a turnaround. Season yako inabadilika, majira yako yanabadilika. Mungu akutende wema. Kwa ajili ya muda niruhusu nifike pale, lakini majira yako yanabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ni Victor Mandala hapa kwenye sehemu ya Himizo. Shalom and God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea Pale make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.